Kama hakuna maslahi ya hifadhi, tupitie upya ile mipaka, tu review GN yetu iendane sambamba na utekelezaji. Hii migogoro kila siku tunalipa doria, tunalipa kwenda kukamata watu, kwenda kufanya nini, haisaidii kama hatujatatua hili tatizo lililopo. Nchi nzima kila palipo na hifadhi pana mgogoro. Kila palipo na hifadhi pana mgogoro. Lakini hizi changamoto kila siku tunaziandika tu kwenye makaratasi. Tunatakiwa tuchukue hatua sasa. Na maelekezo yangu kwenye hii presentation, cha kwanza, mshirikiane na watu wa ardhi watafasiri mipaka ya Nyerere National Park yote kwa mikoa yote sita. Nadhani ni sita inayozunguka katika eneo hili. Mipaka yote iangaliwe sambamba na GN ya mwaka 1974. Kama sisi tumeingia ndani ya maeneo ya vijiji, mipaka irekebishwe. Ina maana tutakuwa na GN mpya. Leteni mapendekezo, shirikianeni na watu wa ardhi wapime maeneo ambayo yameingiliwa na wananchi kama hayana maslahi na hifadhi, vikiwemo vyanzo vya maji, turuhusu basi hayo maeneo yawe yamilikiwe na vijiji. Lakini pia tupitie ramani za vijiji, tuangalie mipaka ya vijiji inaishia wapi na mipaka ya hifadhi inaishia wapi. Baada ya hapo sasa tuje na ramani mpya ambayo itakuwa imeshapitia maeneo yote na yenye changamoto na namna ya kuyaachia na mengine kuyachukua. Na wale wavamizi wote, ninaamini mimi kwenye mikoa sita hii tunayoiongelea wavamizi wapo tena wengi, watoke. Kuna wanaopasua mbao, kuna wanaoingia kwa ajili ya kilimo, kuna wengine ni majangili, kuna wengine ni wafugaji. Maeneo yote mpitie, mwangalie kama kuna watu wamevamia, hawaishi kihalali, hifadhi wameikuta, waondoke. Tanzania ni kubwa sana.